Nakuru County government has assured residents of proper security following the recent series of killings which targeted commercial sex workers within the town. Speaking during the Mashujaa Day celebrations in the county held at Afraha Stadium, Nakuru County Commissioner Joshua Nkanatha noted that the shocking incidents would be dealt with accordingly. The county commissioner, however, contradicted the number of reported deaths, saying only 3 cases are being investigated and not 7 as reported by the media.
Kijana ya university ambaye alienda akatongoza mwanadada akamdanganya na akaenda akamuua. Huyo kijana tumekimbizana naye tukitumia simu na nini, ametorokea mahali inaitwa Mombasa, tukamfuata mpaka huko na tukakuta alienda akajinyonga yeye mwenyewe. Hiyo ikafikia hapo. Mwenye aliua msichana wa pili tumemfuata na tunajua sasa mahali tunapata signal yake, ako Murang'a.
Na nakubaliana na viongozi wenzangu ambao wameudhika na ile matamshi alifanyia huko Suswa. Kama yeye anaenda maombi kuhesabu ni nani na nani anaenda, basi si maombi anahudhuria. Hiyo ni kujaribu kujionyesha yeye ana mapenzi mengi kushinda watu wengine. Kwa hivyo hiyo matamshi twaikasifu kwa namna yote,